Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kifo cha kwanza cha mkimbizi kilichosababishwa na COVID-19 chatangazwa Uganda. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yaendelea na juhudi za kuokoa maisha Beirut. Na leo mashinani tutakwenda nchini Somaliland kuangazia jinsi shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP linavyosaidia hospitali za Somaliland na mradi wa panel za sola kama njia mbadala ya nishati. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Agosti 10 mwaka wa 2020. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Uganda leo limesema limesikitishwa na kifo cha kwanza kabisa cha mkimbizi kutokana na virusi vya corona au COVID-19 tangu mlipuko huo utangazwe nchini humo mnamo Machi mwaka huu. Kifo chake kimeripotiwa wakati vifo na idadi ya wagonjwa walioambukizwa COVID-19 vinaongezeka kila uchao nchini humo. Haya hapa maelezo zaidi na John Kibego, mwandishi wetu kutoka Uganda.
Katika taarifa iliyotolewa na UNHCR dhuhuri leo, marehemu ni kijana mkimbizi mwenye umri wa miaka 26 kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Amekuwa akiishi katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali wilayani Kikuube, magharibi mwa nchi. Kulingana na Roko Nuri, afisa wa mawasiliano wa UNHCR Uganda, mkimbizi huyu alipata pumzi ya mwisho hapo tarehe 8 mwezi huu wa Agosti akiwa kwenye hospitali ya rufaa ya Hoima alikolazwa baada ya kuonyesha dalili za korona. Ameongeza kuwa wanashirikiana na maafisa wa afya wa serikali na wadau wengine kutafuta watu wanaoshukiwa kugusana na marehemu alipokuwa angali hai kambini humo, na tayari zaidi ya 30 wamebainika na kuwekwa katika karantini ya kitaasisi katika kambi hiyo. Bwana Nuri ameonya kuwa kifo hiki ni kumbusho kuwa mlipuko wa COVID-19 ni janga la kimataifa linaloweza kuathiri yeyote bila kubagua, na kuongeza kuwa wakimbizi wamesalia miongoni mwa vikundi vilivyo hatarini zaidi na vyenye fursa ndogo za kuhimili athari za kiuchumi na kijamii za COVID-19, hususan watu wenye ulemavu, wazee, watoto na wanawake. Hata hivyo, Bwana Nuri amesema ameimarisha uhamasishaji wa jamii kuhusu COVID-19 ili kuzuia maambukizi na vifo vinavyoweza kuongezeka katika jamii hiyo. Dr. Nicholas Kwikiriza Magamba, afisa wa afya wilaya ya Kikuube, amesema wanachunguza madai kuwa marehemu alisafiri kwenda DRC na kurejea kambini kivyake hivi karibuni, ambacho kitawasaidia kubaini chanzo cha mlipuko wa korona kambini. Mkimbizi huyu amekuwa ni mtu wa 8 kufariki dunia nchini Uganda na kufikisha jumla ya maambukizi hadi 1283 wakiwemo 1115 waliopona. Kwa sasa Uganda ni nyumbani kwa wakimbizi zaidi ya milioni 1.4.
Ikiwa leo ni siku ya saba tangu kutokea mlipuko mkubwa katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake umeendelea kufanya kila juhudi za kuokoa maisha na kurejesha hali ya kawaida katika mji huo ambao ni kiini cha maisha ya nchi hiyo iliyoko Mashariki ya Kati. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Mlipuko huo ambao ulitokea wiki iliyopita Jumanne jioni na kuua takribani watu 160, kujeruhi maelfu na mamia wengine bado hawajulikani waliko, umefanya mashirika ya Umoja wa Mataifa kuchukua kila njia kusaidia kuokoa maisha. Kwa mujibu wa makadirio ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, huenda kufikia watoto hadi 100,000 wakawa ni miongoni mwao ambao makazi yao yamebomolewa na kuharibiwa na mlipuko huo wa Beiruti. UNICEF ina wasiwasi kuwa watoto wengi wamepatwa na kiwewe na wamesalia katika mshtuko. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni, kuna ripoti kadhaa za watoto ambao wametenganishwa na wanafamilia wao, baadhi yao wakiwa bado hawafahamiki waliko. Takriban vituo 12 vya afya, vituo vya kujifungulia, vya chanjo na vile vya kuhifadhi watoto baada ya kuzaliwa vimeharibiwa na hivyo kuathiri huduma kwa takribani watu 120,000, limesema shirika la UNICEF. Hospitali ya watoto katika eneo la Karatina ambayo ilikuwa na kitengo maalum cha kutibu watoto wachanga walio katika hali mbaya imeharibiwa. Hospitali ambazo zimesalia zinafanya kazi zimelemewa na zimeishiwa na dawa muhimu. UNICEF inasema vyumba vya baridi 5 kati ya 7 vya kuhifadhi chanjo ambavyo vinadhaminiwa na UNICEF vimeharibiwa na mlipuko huo na hivyo kuathiri mpango wa chanjo. Wakati tathmini bado inaendelea, shule nyingi zimeripotiwa kuharibiwa mjini Beirut pamoja na maeneo ya jirani. Shirika hilo la kuhudumia watoto linashirikiana na wadau wengine Kuongeza msaada kwa watoto walioathirika pamoja na familia zao ili kushughulikia mahitaji ya haraka. Wakati huo huo, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO linapambana na kuhakikisha watu wanapata mahitaji ya huduma za kiafya, huku shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA pia linachangia tathmini ya pamoja ya hospitali na vituo vya huduma ya afya ya msingi ili kuona kiwango cha uharibifu wa afya ya jinsia na uzazi. Taarifa iliyotolewa na UNFPA inasema juhudi kwa sasa zinalenga ununuzi wa vifaa vya matibabu na vifaa vya idara ya uzazi na vituo vya afya vilivyoathirika, pamoja na kusaidia utoaji asilimia 25 wa mahitaji ya manunuzi yaliyotathminiwa na WHO kwa ajili ya miezi 6 ijayo. Vilevile, ili kuhakikisha mwendelezo wa huduma, UNFPA itaajiri na kupeleka wafanyakazi wa nyongeza ikiwa ni pamoja na wakunga katika vituo vya afya kwa mujibu wa ombi la Wizara ya Afya ya Umma ya Lebanon.
Naam, tutaendelea kukufahamisha taarifa kutoka Beirut kadri mashirika ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Mataifa atakavyokuwa yanaendelea kupeleka usaidizi huko. Na punde ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa Daktari Hadra Mohamed anayesimulia jinsi walivyonufaika na msaada wa UNDP na kuweza kuokoa fedha zinazotumika kwa mahitaji mengine. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Watafiti wa malaria barani Afrika wameonya kuwa huenda bara hilo likajikuta katika hali ngumu ya kupambana na ugonjwa wa malaria unaokatili maisha ya maelfu ya watu kila mwaka na hasa watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Hii ni baada ya wanasayansi nchini Rwanda kugundua kuwa vimelea vinavyosababisha ugonjwa wa malaria vimekuwa sugu kwa dawa maarufu na inayotumika sana kutibu ugonjwa huo ya artemisinin. Jason Nyakundi ameandaa ripoti hii.
Utafiti huo uliochapishwa katika jarida la Nature Medicine unaonyesha kuwa vimelea vya malaria haviwezi kutibiwa na dawa ya artemisinin ambayo ndiyo dawa kuu ya kupambana na kutibu ugonjwa wa malaria. Hii ndiyo mara ya kwanza wanasayansi wanagundua usugu wa dawa hii barani Afrika. Sasa watafiti wanaonya kwamba hii inaweza kuwa hatari kubwa kwa afya barani. Dr. Mwaka Kakolwa ni mtafiti kutoka taasisi ya afya ya Ifakara akifafanua ni kwa nini ugonjwa wa malaria unageuka kuwa sugu.
Sababu kuu ambayo inasababisha kupata usugu wa hizi dawa za malaria ni pale ambapo hivi vimelea vya wadudu wa malaria huwa wana tabia ya kujibadilisha vile vinasaba. Sasa kujibadilisha kwao hivi vinasaba ni kama njia yao mojawapo ya wao kukwepa kuangamizwa kwa hizi dawa za malaria. Kwa hiyo vile ambavyo wanakwepa ni kwamba sisi kwetu huku tunaanza kuona dawa zinashindwa kufanya kazi, nikimaanisha kwamba zinashindwa kuua wadudu wa malaria. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu kabisa ambayo inasababisha tuone usugu wa dawa za malaria. Lakini sasa ni nini ambacho kinapelekea sasa tukaona kwa wingi? Kwa sababu ndio wanajibadilisha vinasaba, lakini kuna sababu ambazo zinapelekea wao waweze kujibadilisha vinasaba. Sababu kuu ambazo zinachangia hasa ni utumiaji wa kiholela wa dawa za malaria na vile vile utumiaji wa dawa za malaria chini ya kiwango kile ambacho kinahitajika kuua dawa za malaria. Kwa hiyo hii ukiona kwamba wale wadudu unapotumia dawa chini ya kiwango kile ambacho kinatakiwa kuua vimelea vya malaria, huwapa fursa ya wao kuendelea kuishi na pole pole wao kuanza kutafuta njia ya kuendelea kuishi, kwa maana ya kuanza sasa kujibadilisha vile vinasaba, na matokeo yake sasa hapa tunaanza kuona dawa zinaanza kushindwa au zinaanza kufeli kuua wale wadudu.
Na sasa ni mashinani. Leo tuko huko Somaliland kuungana na Daktari Hadra Mohamed anayeeleza jinsi hospitali zinavyonufaika Na msaada kutoka kwa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP na kusaidia kuokoa fedha.
Wuxuu u shaqeeyaa waa cisbitaalka keliya ee Somaliland ku yaala ee ku takhasusa caruurta.
Hii ndiyo hospitali ya watoto pekee hapa Somaliland, na tunatibu watoto kutoka ukanda huu, kutoka Puntland, Somalia, Ethiopia na hata kutoka kambi ya wakimbizi ya Dadaab iliyoko mpakani mwa Kenya na Somalia.
Wuxuu kale oo referral u yahay wadamada aan jaarka nahay, like Ethiopia oo kililka shanaad ah, Puntland iyo Soomaaliya ah. Intaba way nooga yimaadaan caruurta.
Pesa ambazo tumeweza kuokoa tumetumia kuajiri watu wengine wawili wa kufanya usafi na pia kununua dawa zingine za ziada ambazo tunaweza kuzigawa bure bila malipo yoyote.
Ilaa waxay ka yimaadaan Dadaab meesha la yidhaahdo. Lacagtii inaanu ku qaadanay dad cleaning-ka ka shaqeynaya hospital cleaning-kiisa iyo inaan ku iibsanay daawo dheeraad ah, yes, oona caruurta siinayna.
Shukrani sana Daktari Hadra Mohamed. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda. Nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.